Ni Kakwale TV.
Ni kupunguza wagonjwa wanaopewa rufaa, na ukipewa rufaa inamaanisha gharama zinakuwa kubwa, sababu unaenda kwenye mkoa ambao wewe sio mwenyeji. Kwa kipindi cha mwaka uliopita tulikuwa tuna rufaa zaidi kidogo ya 600 kwa mwaka mzima ambao zimeenda Mbeya, lakini kwa mazoezi kama haya tunaamini tutapunguza rufaa. Sasa tukifanya zoezi kama hili tunakuwa na wataalamu wengi. Kama sasa hivi tuna wataalamu karibia kwenye fani 15. Kwa hiyo wananchi kwa kipindi hichi tunatarajia wale ambao walikuwa wapewe rufaa kwenda Mbeya au maeneo mengine kwa sababu ya kukosekana wataalamu, kwa kipindi hichi watapata tiba hizo kwa sababu wataalamu hao wapo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itapunguza zile rufaa ambazo zilitakiwa kwenda katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya.
Lakini cha pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono haya, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya huduma ambazo wanaenda kuzitoa miaka 10 iliyopita tulikuwa tuna rufaa kwenda nje, leo inafanyika Sumbawanga. Miaka hiyo 10 inayoongea nilipata rufaa ya huduma ambayo wanazitoa hapo kwenda nje ya nchi kutibiwa. Kwa hiyo nisema ni jambo jema sana na maono mazuri, kama Mheshimiwa DC alivyosema, walivyokuja timu manispaa wale wananchi tu walipiga gharama kukuta wamesave milioni 50 ambazo wangezitumia kwenda kupata huduma aidha Mbeya ama Dar es Salaam, lakini leo wamepata Sumbawanga.
Katika wiki hii kwa shughuli hii ambayo tunaifungua leo, tutakuwa na jumla ya madaktari bingwa 32 kama watafika wote, na fani 15 tofauti zitakuwa zikishiriki katika kutoa huduma. Huduma za kibingwa zitakazotolewa katika juma hili kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 6 Disemba, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Dhumuni kubwa la kufanya huduma hizi kusogeza huduma za kibingwa na wakati mwingine za kibingwa bobezi karibu na wananchi, na hii inapunguza gharama za matibabu hususan kwa huduma za kibingwa ambazo hospitali husika za mikoa zinakuwa pengine hazijaweza kuzitoa kutokana na kukosekana kwa mabingwa wa tangu. Na tangu kuanza kwa zoezi hili kuna jumla ya wagonjwa kama 504 hivi.
Nimemleta babangu, ni mgonjwa, tumekuja kutibiwa, lakini namshukuru Mungu tumefika mahali hapa. Tunamshukuru Mungu, mapokezi ya mahali hapa ni mazuri, tumepokelewa. Kwa sasa hivi tunasubiri kuingia chumba cha dokta ili tuweze kutibiwa. Manufaa ya hii kambi ni nzuri kwa sababu madaktari zetu wa hapa sio kwamba wameshindwa, wana uwezo wa kututibu, lakini pale ambapo na wao wamefikia, tunamshukuru Mungu kwa sababu wameongeza nguvu ya kutusaidia. Ndio maana tumenufaika katika mkoa wetu huu wa Rukwa kwamba tumeletewa madaktari bingwa wanaweza kutusaidia magonjwa mengine ambayo yameshindikana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.